Naam, tukirejelea taarifa yetu ya hapo awali ni kwamba mwanaharakati wa Tanzania Maria Sarungi amehusisha tukio la kutekwa kwake nchini Kenya na ukosoaji wake wa serikali ya Tanzania. Ameweza kuzungumza na mwanahabari wetu Peter Mwangangi na alianza kwa kumwelezea kuhusu utekaji huo uliotokea hapo jana Jumapili.
Gari ikawa sasa kama inatoka inaelekea kwenye barabara kubwa, ndipo ambapo ilikuja gari nyeusi van. Sina uhakika kwamba ni what brand, lakini ni van ilisimama hapo hapo na ilitokea haraka sana. Watu wakatoka ambao walikuwa wamevaa kofia na walikuwa wamevaa barakoa, wakakimbilia sasa kwa gari kufungua. Wakaanza kama kujaribu kufungua mlango. Nilikuwa najaribu kufunga milango na nikawa nampigia kelele driver kwamba kwa Kiingereza nikawa namwambia usiruhusu wanichukue. Wakafanikiwa kufungua mlango, wakaanza kuniburuza. Nilikuwa na mimi napambana nao. Kwa hiyo walikuwa wakijaribu kuninyanyua, nageuka, wakawa wakinivuta, nikawa nawapiga teke, na walikuwa wamenishika mabega mpaka wakafanikiwa, lakini kwa shida kuniweka kwenye gari. Ilichukua muda, kwa hiyo watu wengi waliona nilikuwa napiga kelele. Baada ya kuingizwa kwenye gari nikawa naendelea bado kupiga teke yule ambaye alikuwa ni kule mwisho, huku yule ambaye alikuwa amekaa kwa upande wa juu, huku ambao ni upande wa kulia wa gari, alikuwa anajaribu kunifunika uso na pia kama kuniziba pua na mdomo ili nisiweze kupumua vizuri, kama kunishtua au kunitisha.
Je, walikuambia wanataka nini kutoka kwako?
Wakawa wanatafuta sana simu. Yaani baada ya hapo kitu walichukua wanataka kujua simu yangu iko wapi. Baada ya muda walivyopata hiyo simu wakawa wanataka mimi niwape pin number ili niweze kutoa waweze kuingia ndani ya simu. Lakini mimi nilikuwa siwapi hizo pin number. Walikuwa kila nikijaribu kuongea sana walikuwa wananiziba mdomo, wananivuta na pingu. Kuna kipindi kirefu nilikuwa pingu zilikuwa zimekaza sana kwa sababu walikuwa wanasema nilikuwa situlii. Na nilikuwa najaribu kila wakati kama kufanya resistance.
Uliweza kufahamu watu hao walikuwa wa Kenya, wa Tanzania au wametokea wapi haswa?
Walikuwa kama mazungumzo walikuwa hawaongei. Kuna mmoja hapa yeye ndo nilikuwa namuuliza sana maswali, kwa hiyo ananiambia tu tunaenda police station hivyo. But yule ambaye alikuwa yuko mbele hakuongea sana, lakini kwa Kiswahili chake mimi na tathmini, siwezi kusema 100%, lakini mimi mwenyewe binafsi naamini kwamba alikuwa anaongea Kiswahili cha Tanzania. Mimi naamini kabisa walikuwa wanataka kunivusha. Na niliwaambia kwenda Tanzania.
Kukuvusha kwa maana ya
Na niliwaambia kwamba nyinyi mnataka kunivusha. Wakaniambia kwa hiyo unajua umefanya kosa. Nikamwambia mimi sijafanya kosa. Sasa kwa nini unahisi hivyo? Nikamwambia kwa sababu najua ile serikali huko hainipendi. Kwa nini? Umefanya kosa gani? Nikamwambia narudia sijafanya kosa. Lakini kwa nini hawataki, yani wanakutafuta? Nikamwambia kwa sababu nikatumia, of course nilikuwa naongea Kiingereza, nikamwambia loud mouth au kidomodomo.
Mazingira ya kuachiliwa yalikuwaje?
Wakaniambia kwamba sasa mimi wataniacha, lakini nisiangalie wakitoa kitambaa, nisigeuke, nisifanye chochote, nisimame hapo mpaka nikisikia gari imefanya nini, imepotea. Kwa hiyo na nirudi nyumbani, nisiongee na mtu yoyote, nitafute njia ya kurudi na nisiongee na mtu yoyote mpaka nafika nyumbani. Sikuwa na uhakika kwamba niko wapi. Usiku sasa ndo umekuwa giza kabisa. Nikaona sehemu ambayo kama kuna geti kubwa, mimi nahisi kuna biashara fulani iko pale, kwa sababu taxi ilikuwa imepaki pembeni, yani geti liko hapo, wao wamepaki pembeni. Sina uhakika kwamba ilikuwa ni nini, sikuona maandishi. Nikaingia tu kwenye gari ambayo niliona kama imekaa vizuri, nikamwambia tu driver, naomba unipeleke sehemu, nikamtajia, akaniambia sawa, hamna shida, ingia. Nikaingia ndani, nikawa bado sitaki kumweleza chochote, na nikaona kwamba acha nifike nyumbani kwanza, kwa sababu nilikuwa sijisikii salama kabisa, ili nikifika ndio nifanye mazungumzo. Kwa hiyo nilivyofanikiwa kufika, nilifanikiwa hapo hapo kupata laptop yangu ambayo ni of course ilikuwa niko nyumbani, na nilitumia hiyo kwa ajili ya kupiga simu kwa sababu walishachukua simu zangu.
Baada ya kisa hiki, kazi zako za wanaharakati zitakuwaje?
Kazi zangu zitaongezeka maradufu. Sasa hivi bado niko kwenye process ya kujaribu kurecover hizi kutokana na kwamba simu zangu zilichukuliwa, lakini naweza nikaahidi watu wote kwamba wataniona na wataniona sana.